Zimekwisha ondoka baada ya saa 12 za jioni. Leo ni tarehe 22.
Original.
Nimekubali tarehe 22 ya mwezi wa 5 2024 ya RM Chombo yuko hapa, George Bantu, Bidas, DJ ODG, na tuko hapa hadi mida ya saa 3 za usiku.
Yeah. Oh yeah, oh yeah. Of course, tuko hapa ku refresh your mind na kugundua vitu vipya utavisikia hapa leo. Ha?
Yeah.
Masaa matatu sio machache, lakini pia sio mengi kwa vile ambavyo viko mezani, on table to discuss.
ODG ndo anafanya muda uonekane hautoshi kabisa ODG.
Yeah. Yeah, very true, very true, very true, very true.
Yes, ODG. Muda unakuwa hautoshi kabisa.
Swali la kwanza linaweza likaanza hivi hapa. How do you manage your makeup? Eh? How do you manage your makeup?
Hata kwa nani sasa?
Swali kwa nani?
As you see sasa kitu ya government, kitu ya kushare na government.
Huyo lazima hiyo
Eh? Inatakiwa iwe safe for everybody.
si ndio?
Unazungumzia nini hapa?
Sasa how can you?
Sasa usigea Habib.
Elezea.
Sasa is that safe if I use it or not?
I don't know, maybe you should wipe it.
Eh bwana. Hivi kitu gani kingine ambacho unaweza kukuta ina attach ya hii alafu you have to use it?
Toilet. Toilet seat.
Ila
Huwezi kuta makeup chooni bana, toilet seat.
Unaweza kukuta vitu vingine, yani unajua zile mtu kalimwaga, amesahau kufuta pale nini ovyo ovyo.
mara nyingi hiyo toilet hiyo kweli.
Yeah. Mpaka unawekewa kibango kabisa, tafadhali tumia kwa ustaarabu, ukiache safi kwa ajili ya wengine.
Au tafadhali lenga shimo. Unajua ile.
Mwaga maji ipo mengi. Mwaga maji.
Mwaga maji baada ya matumizi.
Mwaga maji. Sababu unakuta umefungua mlango tu ule pale pale mubashara kabisa huko live.
Bwana we. Uko Vombo. Unaona huwezi kwenda paka pale. Sasa ile time ya kumpigia ndo Shabani Gogo huyu hapa sasa.
Hatari.
Shabani Gogo anakupigia yeye nyumbani.
Na anakuwa anajua huyu muda
Alafu ukizama toilet ni ile ya kukaa. Una manage vipi kuwa safe pale? Kama hakuna zile, maana kuna hoteli kubwa 5 stars, 4 stars, kuna kama nylon fulani kama ambavyo ziko toilet papers, pia kuna zile nylon fulani za kufunikia pale juu, then you tandika there, you sit there, you download your movie, after that na yenyewe unaiflashia huko huko. Hizi zingine unafanyaje? Kuna mtu mimi namjua hajisaidii kama sio nyumbani.
Hizo watu kibao wanazo hizo.
Hayuko comfortable to do that thing somewhere else kama sio nyumbani.
Kama pimbi, ule mnyama wanaita pimbi, anasikia ana tabia hizo naye.
Anafanyaje?
Ana purukushani nyingi, lakini sehemu yake ya gogo hii.
Moja.
Anaweza akatoka kilomita ngapi mpaka pale anapokatia gogo gogo, afu ndo anajiachia.
Vipi akiwa na tumbo la linalomsumbua?
Ndio maana anakuja speed ya hatari.
Maeneo yanakuwa kama yamesonya hivi.
Kuja speed.
Nazuia isitoke bwana wewe. Sema wale wako uwe na mweba afu ukapiga chafya. Unakuwa ume screenshot.
Noma sana. Leo tuna taarifa pia kutoka Shinyanga
Hatari. Yeah.
Bana, lakini mimi hamjanitatulia hii bana.
kwa kina Feti huko. Mtume nani?
Nitumie nisitumie?
Tumia sinigea.
Umejuaje? Toka sasa ile mpaka yani toka leo tena.
Amna mtu mwingine.
XXL pale.
Mimi natumia hiyo, mimi natumia hii.
Leo alikuwa anajua nani? Frida.
Frida.
Kwa hiyo hii ni Frida au?
Mama.
Basi kama ni Frida hamna noma, yani fresh.
I'm just. Haya sawa, nipe hiyo, chukua hii.
Hizi zangu. Sikiliza sasa Mchomvu. Huko Shinyanga kwa kina Feti. Kuna mwanamke mmoja amejifungua mtoto akiwa amevunjika mkono. Baadaye.
God apple masi opolas.
Yeah.
Bane.
No hiyo.
Hii mama alianguka.
Hapana, utasikia baadaye.
Madaktari walimforce ni mdogo kutoka.
Mambo ni mengi.
Alikuwa anacheza rugby mdogo wangu kule hapo.
Kwenye kukick kick tumbo lile au nini?
Majibu si baadaye au?
Kuna space ya kucheza wrestling huko.
Basi basi. Bana, mchongo pia leo kama kawaida tulivyofanya jana, watu 50 leo tunahitaji watu 50, kila mmoja na ushindi wa shilingi 100,000 pamoja na friji pia leo linatolewa. Jana tulimpata miongoni mwa washindi tulimpata mwanamke jana, alikuwa anatoka mkoa gani ule, si Mtwara nadhani, kitu kama hiko, alikuwa mwanamke jana. Na hata usiposhinda leo kwenye Jumatano special kuna shilingi milioni 50. Kwa hiyo endelea kufanya kujaribu bahati yako, unafanya muamala wa shilingi 1000 Kwenye namba kampuni ambayo ni 321333, alafu kumbukumbu namba unaandika neno pesa. Lakini pia hata usipokuwa mshindi leo, kuna ushindi wa gari mpya ile Toyota Crown ambayo inatolewa mwisho wa mwezi huu hapa.
Crown. Unaambiwa katika watu ambao wanamsikilizia mshindi wa hiyo crown ni my brother anaitwa DJ Scratch Designer.
Team Crown, Team Crown.
Unajua wanachama lao lile. Kwa hiyo jamaa akishinda tu hapo tayari naye anakuwa superstar, anaingia kwenye chama lile pale, mnaanza ku pay back kwa ajili ya jamii, lakini pia kuna michongo kule ndani, maana kuna kaundugu, kuna vikoba, kuna nini, mnapeana back hapo hapa na pale.
Yeah.
Unajua zamani wakati town hiyo watu tunakuwa zamani, au sio? Vikao msho alikuwa na vikao vyao, labda umoja wa Wapare. Unajua za vile. Unaona sasa hii kikao yani sasa mambo yao ukienda pale ni kipare tu kinabongwa nini. Lakini kumbe ni connection moja kubwa sana inakuja kufanyika hapo baadaye.
Sana, yeah.
Maana walikuwa washua wanakuja na watoto zao nini nini nini.
Watoto nini, kwa mnajuana pale. Lakini pia umoja, ujamaa inasaidia pia kwenye afya ya akili, maana watu wanazungumza. Kuna muda mnakutana wanaume kwa wanaume hivi na hivi, hata kama una jambo lijaenda vizuri home, unamwambia mtu kwa namna fulani, unaweza usiseme yote lakini ukashare, alafu mtu akwambia bora wewe, mimi, unakuta Yesu ndo afadhali.
Una release.
Yeah, yes. Nzuri nzuri kuliko
Sasa washangaa watu wako out, kila mtu ana smartphone yake, kila mtu ana, yani tumekutana ili tujamiane, si unajua?
tuongee,
Lakini kila mtu na simu yake anafanya ujamaa na mtu na watu wengine kwenye simu.
tuja na watu wengine, yes.
Alafu ndo uko comfortable kule, yani una smile, unacheka, yani jamaa bana, jamaa bana. Wakati mko hapa inabidi mpige story nyie. Tukianzisha ni sehemu ambalo kwamba when you get inside there, simu pembeni, no phone, no wifi. Watu watakuja waje.
Mbona sehemu watu wanaenda hizi?
Zipo.
Simple sababu muulize.
Acha mambo yale kakaangu ba. Mimi niko serious ujue.
Watu sikwani wasionaika pembeni taa simu nini, watu wanaingia na watu wanakula bata.
Kuna hii pia siku hizi watu wanakaa wanaenda kula bata nene sema. Yeyote atakayeshika simu yeye ndo atalipa bili.
Ndo na pay bill. I like that.
Umeelewa?
Mbona imeclick hivyo? Hiyo ni kali sana. Alafu pia nimeona challenge mpya social media sasa hii.
Zile cards.
Kama stop. Kwa kama mmemaliza kula hivi nini nini nini. Sasa mtu ambaye ndo atawahi hiyo game anasema kwamba ile stop. Kwa hiyo chochote ambacho unafanya utakuwa stop. Ukimove tu wewe ndo unaondoa vyombo, wewe ndo unaenda kuosha.
Yeah.
Kwa hiyo maza anatoka na manguo chumbani huko. Anasema stop, akidondosha ukimove wewe ndo unaenda kufua hayo manguo. It's the no challenge.
Si tulikuwa tunapiga hiyo mimi na my brothers, lakini sisi tulikuwa tunatumia cards. Temeke hiyo. Mnacheza, naanza kutolewa, unaenda sokoni mzee. Shopping, dagaa kutosha. Unakuja pale unakuta wengine wanacheza.
Nice plan.
Anayetoka ugali unautoa. Ndio maana wote tulikuwa tunajua kupika na nini.
Umeona eh?
Yes.
Sasa hizo game kama hizo ndo madogo wafanye saa hizi. Wanacheza games nini nini, washangaa hajui kupika ugali kama wewe sababu walikuwa hawachezi kama wewe. Sasa kuna games za kitoto kama za ile ukiinama hivi unapigwa twa. Sisi kwa inaitwa bongoa, sijui nyinyi mnahitaji kibongo bongo nini.
Hiyo hiyo. Hiyo hiyo.
Hasa mchezo gani ule?
Ilikuwa hiyo ukiinama, nyingine ilikuwa ukiweka mkono hivi vibaya. Zilikuwepo makonzi, ilikuwepo.
Bana, sasa ukiskuli hiyo ndio hiyo moja ndio maji, sijui temea kuchota maji nini, sijui acheza mpira ndio unaweka mpira hivi ili. Yaani mtu anakupa piga kona, wewe ndio upige kona, kumbe
Alafu umeshasahau.
Anakuchupa.
amesetiana na unaweka mpira chini tu, uamini mzee wangu. Na yale ni maeneo hatarishi kichizi. Maeneo hatarishi kabisa.
Huenda matatizo haya yamesababishwa na yale mambo.
Bwana wewe.
Noma sana. Yo, baadaye pia tutazungumzia George Bantu hapa amezungumzia masuala ya afya ya akili, ya?
Ndio.
Yeah.
Kuna watu huwa tunazungumza nao tunaamini kwamba wanatusikiliza na wanatusaidia kutatua matatizo yetu. Inategemea na imani yako. Wengine wanaenda kwa
Mwanasaikolojia, baba mkubwa au mjomba, kiongozi wa dini.
mwanasaikolojia, wengine wanaenda, si ndio, viongozi wa dini. Ushawaza wale wakiwa na matatizo yao wanaenda kuzungumza na nani? Wow.
Meditation. Meditation for your love. Hiyo. You meditate, you talk to your God. Why don't you talk to your God? Bana. Talk to your God, man. Kuna sauti mbili, kuna ile ambayo inakwambia kabisa ukweli. Japokuwa inauma, sema hiyo ndo ukweli wenyewe, fanyia kazi hiyo. Ile ambayo inakufanya wewe polite polite, ujue hiyo inakupetpet tu, lakini sio.
Basi tutazungumzia baadaye in details.
Hiyo pia.
Utuambie unaweza kumeditate vipi
Lakini pia inatumika kujua siri za siri tu.
za watu.
Yaani kwa mfano mimi naenda pale nachukua details bana, Pastor, naomba majina ya watu ambao wameconfess this week. Naangalia pale George Bantu. Play George Bantu.
Sasa waandiki wale.
Mimi nakurekodi.
Na wala hawajui majina hawasemi.
Kaka, mimi nakumbuka ndo ile sasa tap mayuji uji kwa ishashindikana, nimerudi kibongo bongo hapa sasa. Wewe unaweza nini? Ah bana, mimi naweza utangazaji. Ah wewe bana, wewe inabidi utubu tu. Kwa hiyo nikasetiwa fulani ile kwenda sasa kuungama, yani kwamba ni wewe una shida gani? Kwa hiyo vitu aliuliza jamaa, naona wewe umeniseti nini? Umeshawahi kunywa pombe? Sasa hapo unatubu. Nishawahi nini? Umeshawahi nini? Umeshawahi? Nimewahi nini? Je, na je, umeshawahi kote? Nimewahi lakini siku moja tu. Aha. Lakini pia umewahi?
Zote umewahi.
Nilijaribu. Sasa ndio unaungama, wajua unasamewa, Mungu anakusikia hapo nini. Baada ya hapo, Baba katika uwepo wako. Kumbe kodi bana ya mwanao tayari. Hivi ninavyokuambia tayari amesha na kwa hiyo juu ambavyo nacheza naye from there.
Kwa hiyo ulichezewa mchezo.
Which is I will do to my lazima ujue. Unaweza kabisa bwana jamaa amekula jana. Yeye akwambie. Kwa hizo pia zinatumika kwa njia hiyo. You know what I'm saying?
Yeah.
Hata information pia za watu wanazipata pia kule. Sema hatutaki kuongea hivi tunawasanua watu, lakini pia kuna ambao hawatasanuka na wataconfess still. So tuko hapa,
Na taarifa wala mchomvo, au ndo masuala ya bootcamp.
Bootcamp.
wewe taarifa ulikuwa nayo and you don't share.
Hamna, nimeiona sasa hivi yani ndo nataka nishare na nyie, ni share
Ah, okay.
Mnada sio mbaya, tuambie mnada utakuwa nini mpaka tulaumu sisi
sahihi au ni share kwanza kuhusiana na Absa?
Ah, subiri kwanza.
tusijue.
Hivi unajua mnada mara nyingine kwa ni mtu ameshindwa kulipia kitu fulani. Kwa hiyo ni vitu zake zinauzwa. Zile vitu haziwi za kinyonge kweli.
Hamna. Sasa huu mnada huu, hii taarifa iko kwenye website ya Mwananchi.
Sawa.
Umenielewa eh? Na ni habari ambayo imepanda toka Mei 17.
Okay.
Wow.
Kwa hiyo ni Friday, right? Yeah, so ni shirika la nyumba la taifa NHC limenunua eneo la Urafiki zikiwemo mali zilizokuwa chini ya kampuni ya Urafiki wa Tanzania na China. Umenielewa eh? Swala sio kununua hilo eneo kwa sababu wenyewe wana mpango mzuri. Yaani eneo lenyewe lina ukubwa wa ekari 50, so wamelinunua kwa ajili ya kuliendeleza, kuweka nyumba za kisasa mpaka uwanja wa Kinesi, unajua uko mle ndani, unajua eh?
I say,
Kinesi.
Ni hiyo pesa ambayo hilo eneo limenunuliwa
hiyo eneo lime
Unazungumzia kinesi ile Temeke au?
Kinesi hapo.
hapo Sinza.
Ah.
Shekilango ile unaingia hivi yani
Yeah.
Okay.
barabara ile.
Shilingi bilioni 3 mzee.
Kwa ukubwa huo, kwa 50, kwa eneo lile.
Bilioni 3 ekari 50
Chie.
kwa eneo lile.
Yaani ndio inauzwa au?
Ndo mnada
Ndio inauzwa.
Ndo NHC ndo wameshanunua.
huwa inakuwa hivyo.
Umeelewa eh? Na wanasema kwamba mnada wenyewe ulikuwa wa wazi kabisa. So kwa nini nyinyi hamjapata taarifa minada ya wazi kama hii? Tukanunua zetu pale, tukajenga arena kwanza moja pale kali, au
Bilioni yetu moja.
Man.
hata uwanja tu wa mpira.
Kwa kanunua nani?
National Housing.
National Housing amenunua.
Lakini si labda si it's national housing ya kibongo nini kwa tuta, I don't know what I'm saying, lakini itarudi tu kwetu. It will get back to society.
Itarudi, lakini bilioni 3 ni hela ndogo sana.
Hela ndogo.
Unajua?
Lakini eneo lako.
Eneo si
Why? Who is this guy? Who is this guy to bargain the budget of the place that I sell? Aliuza nani?
ndio hiyo urafiki wenyewe.
Kampuni ya Wachina. Sasa si
Na Watanzania, si kampuni ya China na Tanzania ndio inatengeneza urafiki.
kwa urafiki umevunjika hapa itakuwa.
Urafiki umefilisika.
Shout out to National Housing. Ila ambacho anakiongea Dozen ni kwamba hiyo haijawa loudspeaker.
Wameshtukia mchongo nini fresh.
Dozen anaona kabisa ange manage ku own the place.
Kwamba haikutangazwa.
Yani B3 sio ya kumsumbua, unajua mwekezaji ambaye anaona hili ni eneo potential. Unajua ukiotesha ma apartment maeneo yale pale, hiyo lako inarudi dakika 0 tu.
Hatari sana. Sema National Housing ndo ambacho wanakifanya, watajenga nyumba za kisasa kwa mujibu wa maelezo ambayo yametolewa eh. Kwa hiyo zitakuwa vitu fulani hivi vya kinyama, I hope so.
Inshallah, inshallah.
Come on and rock with me, Rock City.
Yako ina thamani na Absa Bank.
Okay.
All right.
Kuna jambo nimeliona pia leo bungeni, tutakuja kulizungumza baadaye kuhusiana na umri wa kuolewa.
Okay.
Unajua kulikuwa kuna hiyo purukushani ya kubadilisha umri wa msichana kuolewa kisheria. Kwa sababu kisheria inatambua mtu mzima ni miaka 18, lakini kutokana na katiba mwaka 77 pia na marekebisho kidogo inaruhusu kwa idhini ya mzazi au mlezi chini ya miaka 18 kuolewa. Nakumbuka hata dada yetu Rebecca Gyumi alizungumzia sana hii, na ilifika kipindi mpaka kesi ilitolewa hukumu yake ikakatiwa rufaa. Kwa hiyo imezungumziwa bungeni leo, utakuja kuizungumzia hii.
Yaani kwamba waolewe wakiwa chini ya miaka 18.
Ni 18 kuendelea sasa.
Hiyo si ndio obvious au haitakiwi?
Ilikuwa inaruhusu chini pia.
Before ilikuwa ni hata chini na ruhusu. Rebecca amefight sana kwenye hii
Sana Rebecca Gyumi.
Maana kuna mashangazi yako tu hapo unafuata watoto. Unajua kwenye 13 ile teen inaonyesha kwamba bado ni mateen.
Chini.
Hata 18 bado ni teen.
Ndio hiyo nilikuwa nataka niulize, hata 18 ina wewe ulivyokuwa miaka 18 ulikuwa wapi Dazi?
Even 19 ni teen.
shule.
Wote hapa tulikuwa school.
Sema pale kwenye 17, 16 hivi bezi bezi hivi. Unaona ukiona nani mtu amekaa na kidogo, unajua ile unaanza kupata ile feeling ile. Kina Lil Wayne huko.
Madogo siku hizi hadi miaka 13 siku hizi wana mabase nini. Hujagundua?
Sasa sijagundua.
Wanakuwa mapema.
Wanakuwa mapema sana.
Hiyo ni nini? Misosi.
I don't know, man.
Mambo ni mengi, hormones na nini.
Au mngependa kushukuru serikali ya awamu ya ngapi kwenye hiyo?
Hii itakuwa ya 6.
Kama kitu cha kujaribu sasa hivi ni kujipandisha daraja. Kama mara nyingi unajichukulia ticket Air Tanzania, kawaida jipandishe siku moja uji surprise.
Business class au?
Namna nzuri kama ukipata ndege ya usiku usiku hivi.
Ushapanda business?
Kwangu mimi of course.
Niambie advantage ya business.
Mi bana ukiacha ile kwanza, ukiacha kuhudumiwa mapema, unajua mnaanza nyinyi huko watu wanapigwa pazia huko, wengine huko hamuoni,
Kwamba unawahi kufika?
Na saa nyingine huduma
vinywaji unlimited. Mimi nisha kupiga wine moja, afu kipindi kile cha corona niko na mama mmoja tulikuwa wanne huku upande wa pili ulikuwa wa kigeni, hata ukiona rangi zao. Alafu mimi niko na mama mmoja hivi anasoma kitabu, amepiga barakoa ile, yani muda wote mtu wa barakoa, alafu inaonekana yani vile vitu havitaki.
Strictly.
Sasa mimi sasa chupa ya kwanza weka vitu, weka. Weka. Yani kama nataka kurudisha ile hela yote.
ikaisha.
Aha.
Nilipiga vitu vya kutosha.
Bi mkubwa akasemaje? Amekukata jicho au?
Amekaa tu, nadhani alikuwa anacheka kwa sababu barakoa ile simuoni.
Nasemaje? Kuna siku nikakuiga bana kakaangu. Kumbe hiyo nchi mitungi hairuhusiwi, lakini kwenye flight tungi is there.
Ikawaje?
Nikamwiga George Bantu. Alafu ilikuwa ni kama trip yangu ya pili, so ya kwanza ilikuwa na Shanghai, ya pili ndo naenda kujiblow sasa, sinajua code. Kwa hiyo nikajilipua kama kakaangu. Sasa nashuka airport, yani unajua na raha, unajua najipiga ma selfie nini? Kwa zile ngazi za nini nasimama pale najirekodi.
Wanataka kuongea na kila mtu.
Sasa kumbe wananichora kwenye kamera kwamba who's this guy? Why? Why?
Between our activities.
Between your activities, you make a jokes. We hate him or what? Kaka ndo nikaitwa sasa, nikaanza kukaguliwa. Yaani passport ilikaguliwa vizuri, dondokewa sijui nini, kwa nini passport iko hivi? Kwa nini iko hivi? Ili tu uongee wa kufeel. Funguliwa begi, sachiwa paka kwenye kibindo cha mfuko kile mzee kinatolewa. Sasa hapo ilikuwa ni fiesta, maliza fiesta juzi kati fulani hapo. Trip hii hapa kwa
Uko vizuri.
Alikuwa vizuri.
mama. Bwana, vimfuko vimechunguliwa chunguliwa, bwana hii ni nini? Nikamwambia I say. Aha, bora mnionyeshe chimbo tu maana ndio mambo yangu. No, in this country we don't allow that and bana mtoto sio mchezo. Kwa hiyo mambo ya kumuiga George Bantu bana.
Kuna sehemu unaenda uangalie. Yes.
Ilinishughulisha. Bwana wewe tutakurudisha ujue tu. Ujue utarudi ujue.
Unapigwa dundu.
Sasa nirudi kwa staili gani? Wewe umewaka hivyo sasa mbona vyombo vipo kwa flight? You know what I'm saying? So it is what it is.
Kwa hiyo Air Tanzania tuko nao.
Yeah.
Na safari yao ya Dubai wanaenda mara 4 kwa wiki, Jumatatu, Jumatano, Ijumaa, Jumapili.
Wanaanzia dola za Kimarekani 399. Wapigie simu namba yao 0748773900 au tembelea tawi lolote la Air Tanzania lililo karibu na wewe. Unaweza pia uka download application yao ya Air Tanzania mobile application, itakusaidia kupata zako zile ticket kwa bei ya punguzo jamani. Yes.
Ai, tarehe 4 mtanikosa hapa.
What up? Tunajua kaka. Kwani lazima lakini?
Yaani kumbe mida hii ndio kishafanya vipindi hivi ndio mialiko inakuja kama hii.
Kwa nini?
Nimealikwa hapa Embassy of Italy.
Mama.
Wewe, welcome to the club.
Thank you very much. I'll be there, Mr. Ambassador. Asa unajua nini? Tuzungumzie hiyo issue ya jinsi ambavyo sisi tunaenda kulia matatizo yetu kwa watu fulani, alafu wao matatizo yao wanayapeleka wapi?
Yes. Wanapeleka wapi?
Ndio nasikia story mtu kajinyonga, si ni aje.
Yes.
Yeah, speaking of that, nimeona ile pastor kajinyongea kanisani nayo ile.
Ndio. Hey, noma.
Unajua unavyoenda church unategemea yule ndo anaongea na Mungu kwa ajili ya backup zenu.
Hiyo
Yeye kashindwa. We ni nani? Lakini kumbe sivyo, kila mtu ana imani yake.
inakuwa ni jambo binafsi. Unajua, okay, mtu unaweza ukawa wewe ni mtu wa dini, lakini pia una uwewe ndani yako.
Lakini
Yani kuna tabia na hulka za mtu binafsi anaweza kawa nazo.
madeni sijui nini, sijui nini. Hapo Mungu sijakwambia ukope.
Tumeingia mtaani na tumewauliza Watanzania wenzetu. Big Chawa producer wetu ameingia mtaani, ameongea na Watanzania wenzetu kuwauliza hili jambo kuhusiana na sisi watu wa kawaida tunavyowakimbilia viongozi wa dini, wana saikolojia, tukiwaambia shughuli zetu. Wao sasa inakuwaje? Tuwasikiliza wadau mbalimbali.
Naitwa Mwanaidi Juma, naishi Mbezi Beach.
Ushakujiuliza ile viongozi wa dini hivi kuwapelekea changamoto hiyo, wao mashida, shida zao, matatizo yao wanapeleka wapi?
Sijawahi kujiuliza swala kama hilo,
Na hujawahi kusikia?
sijawahi kusikia.
Ila si unajua wanapitia pia na wao vitu vigumu.
Najua kwa sababu na wenyewe si wana mahusiano, wana ndoa, hivyo vitu pia wanavyo, na hizi shida ambazo tunazipata sisi na wenyewe pia wanazipata.
Kwa mwanasaikolojia ushawahi kwenda pia?
Sijawahi kwenda.
Wewe shida zako unamaliza mwenyewe?
Namaliza mwenyewe, kama ni changamoto za maisha nazimaliza mwenyewe.
Naitwa Oliva, naishi Salasala. Sijawahi kufikiria.
Unadhani ili wasaidiwe wale ufanyike utaratibu gani?
Labda ngazi za juu nao waweze kufikiria kwamba kama kiongozi wa dini anapopelekewa mashtaka, naye akutane na ngazi ya juu zaidi ili aweze kutatua tatizo la mtu. Binafsi ndo ninavyofikiria.
Mimi naitwa Amina Mohamed, naishi Mbezi Juu. Sijawahi kuwaza sana, lakini nao pia sio watu wao nao washirikisha wao. Kwani kiongozi wa dini hana mtu ambaye, kwa sababu kiongozi wa dini wanatofautiana, si ndio? Kuna ngazi ya dogo, kuna ngazi ya juu, si ndio? Kwa hiyo naweza nikamwambia yeye pia naye nadhani ana mtu wake wa kumshirikisha, sio kila jambo anaweza katatua yeye.
Okay.
So kila jambo anaweza akalitatua yeye.
Akatatuliwa.
Au ni baadhi ya washikaji ambao wamepiga story na Big Chawa akiwauliza hilo jambo. Tukasema
Wewe umewahi kupelekea mtu shida zako, ukamwambia mtu mambo yako ni?
So unaweza kusema sio ni shida, lakini kama binadamu kuna mtu ambaye lazima kwa namna moja au nyingine unaweza kumuhusisha jambo lako akakwambia.
Yaani wewe huwa unaongea na nani?
Of course hata mimi nishawahi kufanya hivyo. Kiongozi wa dini nishawahi kumwambia mtu ambaye tumekuwa tuna shughuli naambiwa, lakini huwa najifikiria kwenda labda kwa sababu ya wanasema maisha yetu ya watu weusi, mwana saikolojia.
Hujaenda.
Sijaenda. Lakini mtu tu unakuta labda inawezekana
Ustawi wa jamii, ushaenda ustawi wa jamii.
sikufanya nini?
Wanasikiliza shida za watu pia.
Sasa ndio ustawi wa jamii.
Ustawi mpaka labda kuna jambo fulani labda limeshindikana nani hapo.
Ushapelekwa. Ushapeleka.
Napeleka mambo vizuri ya madogo nini fresh.
Matumizi unamaliza, usio. Ushai kwenda kituo cha polisi kumshtaki mtu?
Yes.
Kweli? Ilikuwaje?
Niliibiwa. Tuwasikilize pia na mmoja kati ya viongozi wa dini tumeongea naye hapa. Huyu ni padri. Na unajua padri huwa hawa huwa wanakuwa watawa, yani hawawi na mwenza. Kwa hiyo Padri Raymond, nyinyi kama viongozi haswa ninyi ambao tunajua mnakuwa mnaishi kanisani na haya mambo yakiwatokea, inawezekana kuna matatizo binafsi au kuna siri meza, kuna jambo limekutatiza, huwa mnapeleka wapi au mnashusha wapi?
Na wanapata vitu kama unavyosema, msongo wa mawazo, wanakuwa na ups and down zao, wanakuwa na weakness zao, mapungufu mbalimbali hapa na pale. Wanaweza kupata kabisa, wanaweza wakawa jangwani, wakawa wakavu kabisa, wakajisikia, wanaweza kata wakaanguka dhambini. Sisi walau kwa mfano sisi huwa tuna room, na hii ni muhimu sana na inasisitizwa sana kwenye hatua zote za malezi, hata kabla hujawa mchungaji, hujawa padri, hujawa kiongozi. Hiyo inakuwa ni mandatory, ni lazima kabisa uwe na mtu ambaye anaitwa spiritual director, au huyo director anakuwa maana yake ni mwanaume. Akiwa ni mwanamke, umemchagua spiritual kiongozi wako ambaye anakuguide na kuongoza, atakuwa spiritual directress. Nimeongea naye nini, na unaomba kabisa ruhusa uende kwake once a month, mara moja kwa mwezi, au hata mara nyingi kadiri unavyoona una mhitaji au umekwama mahali fulani. You need someone to air out, yani nenda kapumue kwa mtu huyo. Sasa huyu mtu sasa, hawa watu huwa unamchagua wewe mwenyewe kwa kusema kwa maisha yangu haya ya uchungaji bwana, role wangu model ni askofu mkuu, role model wangu ni mtu fulani, ni padri fulani. Sasa huyo ndio kila kitu cha kwako. Sasa utaendaje kwa mfano kama wewe mtu wa ndoa alafu unamshauri wa masuala yako ya ndoa mtu ambaye ndoa imemshinda ameachana nayo, ukiona umempa taski ngumu zaidi, iko juu ya uwezo wake kabisa kabisa, anakufanyia appointment na mtu ambaye ni expert wa psychiatry au psychologist, anakubukia kabisa, anakuja kusema bwana, nina mwanangu ni padi mwenzako, lakini anakuita mtoto wako kwa sababu ya spiritual director hiyo.
Okay, spiritual director unakuwa kuna role model. Padri ametuambia kunakuwa kuna role model, kwa hiyo unakuwa unaongea naye na ilikizidi unamfuata mtaalam kabisa Padri Raymond. Lakini tukamuuliza pia, maana kuna matukio kama alivyosema Adam hapa juzi, kuna baadhi ya viongozi wa dini tumeona frateri mmoja kama sikosei ilikuwa ni Tanga au pia naye amejinyonga.
Naam.
Tukamuuliza kwenye hizi siku mbili tatu matukio kama haya yametokea, wewe unadhani changamoto sasa inakuwa ni nini kwenye haya mambo?
Nadhani ni wako wengi wanafanyaga vile kama ulivyosema, ulivyoanza kusema mwanzo, swala la kwanza, hawa ni binadamu kama binadamu wengine. Sasa kule bwana, hata kwenye mimi nilipokuwa nimefikia hatua ya kupewa daraja la upadre, jamaa waliniambia bwana, unajua shirika letu bwana ni kama mwanamke, lazima umtongoze, anaweza akakukataa. Yaani mtongoze. Sasa kumtongoza kwako wewe maana yake how do you present? Yaani kwa sababu wana evaluate vitu vingi, wana evaluate maisha yako ya kimasomo, maisha yako na watu, maisha yako na ya kichungaji, maisha yako ya kitume kwa ujumla, na pia bado wanauliza watu, yaani watu wanaulizwa kabisa, matangazo yanatolewa, jamani, mmemwonaje huyu? Pengine sisi walezi wako wameshindwa kukujua, lakini wanaomba na watu wengine, wanawatangaza hadharani watu wengine wawasaidie pia kuwaletea comment fulani fulani. Sasa pale hapo lazima uwe umejiandaa, mguu mmoja nje, mguu mmoja ndani, otherwise kweli you will be a suicidal candidate. Yaani piga ua, ni lazima wewe utakuwa unatembea tu mtu wa kutafuta mtu kwako ujinyonge. Why? Kwa sababu imagine, kwa mfano wetu sisi, yani tunatumia miaka mingi sana kusotea hicho kitu, miaka a lot of years. Kwa maana yake kama ni umri wako wa kutafuta, umri wako wa kijana umefanya nini, umeumaliza kule. Kwa maana yake una walau useme basi nilichokuwa nakisotea miaka 12, miaka 15, alafu kina vanish kama vile you see, yani your future is already dark, hauna pa kuelekea. Yani unaona wewe basi wengine wasipoenda waga wanakuwa either mental au wanakana kabisa hiyo imani, hata kanisani waoni tena. Kwa hiyo kuna a lot of stuff going around. Hao watu wanatakiwa huwa wao wanasaidiwa na wao wanaandaliwa taratibu kwa dismiss. How do we dismiss these people ili wasiwe suicidal candidate, ili baadaye wasiende waelekee makaburini? How do we part? How do we part ways with these candidates ambao walikuwa kwetu for many years? Hiyo pia ni changamoto, walezi wengi hawafuatilii, hawana training ya kutosha. Utamfukuzaje mtu umekaa naye 20 years?
Ese, Padri Raymond huyo.
Ana vitu vingi vya kushare.
Na wakati anazungumza Padri Raymond nikakumbuka kuna watu wanazungumza kwamba wale comedians mara nyingi huwa wanaishia maisha ya upweke. Unakuta yeye mara anatumia muda mrefu anachekesha watu, mnaenda kwenye show zake mnacheka, lakini yeye mwenyewe unakuta mpweke. Ile raha mnaoipata yeye mwenyewe pia haipati.
Hapati, hana wa kumchekesha yeye, anatumia muda mwingi kufanya nyinyi mcheke.
Hana mtu wa kumfurahisha yeye. Mcheke. Kwa hiyo hata akiona kitu cha kufurahisha yeye anakuwa yuko mbele zaidi, hata acheki tena. Kwa hiyo unakuta inawatokea wengi. Wanasaikolojia pia wapo humu ndani.
Yeah.
Unakuta wao wanatusikiliza. Unaenda pale kwenye couple therapy Mchomvu, unaenda pale unabidi uende na mama la mama pale. Alafu mwanasaikolojia anakuwa na kinotebook.
Nani ameanza? Huyu ndo kaanza, huyu ndo kaanza, mimi ndo nimeanza, ndo ameanza, ndo. Naongea na mmoja mmoja. Nani ameanza? Huyu hapa, alafu kumbe ni communication tu ndo ilikuwa ndo lack, lakini maybe they love each other.
Nilikuwa yes.
Kuna kitu naitwa ego. Hiyo ni mbaya sana.
Yeah. Kila mtu hataki kushuka
Inaweza inachochea vitu vinakuwa vikubwa wakati it was very simple.
vidogo.
Just sorry for that. Tuna flow. Ai.
Kwa hiyo mwanasaikolojia anaitwa Bupe Mwambenga, tuko naye.
Tumsikilize Michael.
Wakati mimi mtu mmoja ananiona ni mwanasaikolojia, wakati mtu mwingine ananiona kwamba naweza kuattend kesi yake, kuna mtu mwingine ananiona mimi ni rafiki yake, na kwa mtu mwingine mimi ni mke wake. Kwa hiyo ninapitia mazingira yale yale wanayopitia wengine. Nina ishu yangu mimi, nitaongea na mume wangu, nitaongea na watoto wangu, nitaongea na dada yangu. Yaani nakuwa ni mtu wa kawaida kama watu wa kawaida wengine kabisa. Kwa hiyo ni vizuri kabisa kufahamu kwamba kufanya saikolojia hakukuondoi wewe kuwa mtu kama mtu mwingine na kuishi maisha ya kawaida kama ya watu wengine. Lakini ninapokuwa na issue ambayo ni extreme, ambayo kwa watu wengine wanakuwa wameenda kwa counselor, sisi kwenye taaluma tuna kitu kinaitwa supervisory counseling. Ninakuwa nina makansela wenzangu. Kwa mfano mimi nafanya na Sadaka, nafanya na Chris Mauki, nafanya na mwingine anaitwa Hadija Idi. Kwa hiyo wakati ambapo una issue ambayo una feel inahitaji mtaalamu, kunakuwa na mtaalamu wa level yako, kunakuwa na mtaalamu wa juu yako na mtaalamu wa chini yako, ambao hawa pia kitaaluma wanatakiwa kukumonitor, kwa sababu normally kwenye saikolojia kuna ethics, na mojawapo unatakiwa pia wewe kuwa monitored your emotional wellness, your mental wellness, na taaluma inakuzuia wakati ambapo kiafya hauko sawa kwenye mental health, haupaswi kuattend kesi ya mtu mwingine. Lakini pia unatakiwa kuwa check regularly na psychologist wengine ambao mnakuwa mna handle cases, na wakati mwingine tunaumia kabisa kama wanavyoumia watu wengine.
Hapo muhimu sana.
Hiyo ni obvious. So doesn't wewe unaongea na nani kakaangu? Najua wewe ni businessman, jina kubwa, presenter, unajua.
No, mimi hasa huyo inahusika vipi?
You have a lot.
Me I got brothers ambao naweza nikazungumza nao kwenye issue ambazo nahisi kwamba hizi inabidi wafahamu. Umeshanielewa eh?
Yeah.
Kwa nini brothers?
Yeah.
Na sio sisters.
Kuna nyingine naongea na sister zangu pia. Unajua? Yaani inategemea na kesi yenyewe, unajua kesi ziko nyingi yani. Swala ni kutoweka vitu vingi kwenye kichwa chako yani.
Kwenye kichwa
Yaani lazima upunguze mambo mengine uone una deal nayo vipi.
ushe.
Yeah.
Ukisikia Bongo Flava zile ngoma zinasema mimi nataka kulewa, sijui unafanya na kesha bar, unajua nini nini. Nikaja kugundua hivi kumbe wale ambao wanakaa bar na kuenjoy some drinks, ina maana they are not okay with their relationship, that's why wanakaa kwenye mabaa.
Inawezekana pia they are not happy, yani vile ambavyo unafikiria wana enjoy vinywaji vyao nini.
Though sio wote, lakini unakuta kama msanii amefanya hivyo, unakuta labda anajizungumzia au ameona kwa washikaji zake wa karibu, sababu si ndio maana msanii anaitwa kioo cha jamii.
Sio wote.
Unakuwa una reflect kile jamii ambayo inapitia.
Alafu people huwaga wanachanganya kusikia msanii ni kioo cha jamii. Jamii ikitegemea eti wao wanajiangalia kwa yule msanii. Kumbe sivyo, ni yule msanii anaangalia jamii ndo anatengenezea ngoma. Sijui umeeleweka hiyo hapo.
You're right.
Kwa kile msanii anakiimba ndo kitu jamii inafanya.
Inafanya.
You know what I'm saying?
Japokuwa naye pia anaweza kaa sehemu ya jamii.
Of course.
Sounds good. Mwanzoni niliwaambieni kule Shinyanga bana, eh? Katika wilaya ya Kahama, kijiji cha Nyangota, kata ya Ngaya, kumetokea tukio la mwanamke mmoja kujifungua mtoto akiwa amevunjika mkono.
Wewe.
Yeah.
Tukajiuliza ni nini?
Yeah.
Do.
Wanachodai wao ni kuwa ni huduma mbovu aliyopewa na wahudumu wa afya kwa kuwa na shilingi, kwa kuwa hakuwa na shilingi 40,000. Yani alikosa shilingi 40,000 ambao wale wahudumu waliomba wapewe.
Ah. Ale walikuwa wanahitaji.
Do.
Ha?
Roho mbaya sana hii au?
Ha? Aha.
Roho mbaya ipi sasa?
Sasa yani ndo mtoto avunjwe mkono yani unajua zile
Ni wao wamemvunja.
Si huduma mbovu yani
huduma mbovu yani tunakuhudumia tu.
Bana, mimi nilisikia zile manesi wanaongea vibaya na mama wajawazito ile time ya kujifungua. Kumbe leti ni psychologically, ni makusudically.
Kwamba
Upate hasira umalize kuliko akikupetipet utadeka. So they need to tell you just finish it. What are you waiting for? Kwamba ni wanakufanya uone kwamba ni kawaida yani nilivyosikia, lakini
uliposikia
Na ulisikia kutoka kwa mtaalamu au kwa wana.
kwa mtaalamu mwenyewe kwamba hivi kwa nini mnawatreat wakiwaga vile mnawatreat hivyo?
au stories za mtaa
Wanasema inabidi iwe hivyo ili
Lakini sasa hiyo ndio isipitilize kwamba mnahitaji elfu,
isipitilize level hiyo. Yeah.
isipitilize.
maana hiyo itakuwa kama ni itakuwa ni rushwa.
Yeah.
Itakuwa ni kujipoza.
Hata kama ingekuwa ni halali, kama mtu hana na unaona ni huduma ambayo anahitaji na hawezi kufanya namna yoyote hapo akaitafute, sio namsaidia tu labda mdai.
Sasa ngoja nyie msimalize hii. Tumsikie ambapo kisa hiki kimemtokea mwanadada anaitwa Sofia Bedeba. Kwanza tumpe pole, ambaye hapa yeye na mume wake Juma Mkabile wanaeleza situation nzima jinsi ambavyo ilikuwa.
Tumpe pole Sofia.
Nilipozaa mtoto alipatwa na tatizo la kuvunjika mkono. Aliniambia nesi kwamba njia ilikuwa ndogo, mabega haya yalikuwa yamebana. Nilipomshika mtoto ndo ikapata hali ya kuvunjika mkono.
Alipoingia nikaombwa 40,000. Baada ya hapo sasa, kwanza kujifungua mtoto akawa anamvuta zio, akamvuta vibaya, ndo akamvunja mkono sasa. Baada ya kumvunja mkono hapo, wakaomba 150,000 ndo aanze kumpa matibabu sasa. Nikajaribu kuwaomba labda wapunguze, wakakataa. Nikawapa hiyo hela 150,000, wakamsubiria dokta, sio alikuwa anatokea kama humo, ndo akaja mida ya saa 12 wakamfunga, wamerudisha 150,000, bado 40.
Du. Bana, baada ya mtoto kuvunjika mkono ili kumtibu
Unahitaji 150,000.
na ikabidi mjomba Juma apambane apatikane hiyo 150,000, akapata hiyo huduma, lakini ile 40,000 bado wanaidai.
Of course mtoto ameumia tayari yani. Bado 40.
Wakati hiyo 150,000 imetokana na infection ya kutopatikana 40,000. Bana, sio mchezo.
Sio mchezo.
Sio mchezo.
Jamaa akasema akatoa 150,000 afu ikabidi ndio wamsikilizie daktari aje. Niambie hapo dogo maumivu ambayo alikuwa nayo, yani kumsikilizia daktari aje mshua alipe 150,000.
Noma sana, noma sana.
Yeah.
Sasa taarifa hizi zikamfikia mkuu wa mkoa wa Shinyanga Anamringi Macha. Sasa sisi of course tumetaka kufahamu tukio hili lina ukweli kiasi gani na hatua gani zimechukuliwa baada ya hiyo situation.
Kwanza ni kweli kabisa kwamba huyu mama alienda kituo cha afya Ngaya kwa ajili ya kujifungua kwa mjamzito, na alienda kwa ajili ya kujifungua. Hilo la kwanza. La pili, ni kweli alipofika pale kwenye kile kituo alitakiwa kulipa fedha ambazo zinaonekana zilikuwa katika mazingira ya rushwa. La tatu, ni kweli kabisa yule mama alijifungua mtoto, lakini yule mtoto mkono wake mmoja ukiwa umevunjika. Na la nne, ni kweli baada ya pale jitihada zilizofanyika ni za kumleta katika hospitali hii ya Kahama kama referral hospital ya vile vituo vya afya. Lile suala la utoaji wa rushwa limekwisha kufuatiliwa na liko mikononi mwa TAKUKURU, na TAKUKURU wanamalizia kazi yao ili walete majibu ambayo yanathibitika, na hatua zitachukuliwa mara moja baada ya kupata taarifa kamili ya TAKUKURU.
Hali ndio hiyo bwana.
Sema ukweli ni kwamba kazaliwa shujaa tu.
Kwa 40 kwa rushwa.
Huyu aliozaliwa hapo ni shujaa. Yani uwepo wake tu tayari kodi zishafanyika bana, hapa wanachukua rushwa, hapa inabidi paka hivi paka hivi, attention Shinyanga pale nini. Kwa hiyo the hero ama shiro, she's born, let's take it that positive.
How do you take it positive?
Sababu ni tayari ni negative na ukifikiria kihivyo itakuwa ni hivyo.
Yeah, it's negative, yani
Lakini kitendo cha yeye, yani kitendo cha yeye, unaweza kuta kuna wengine wengi wana hiyo situation imetokea huko. Sema haijasikika, lakini kupitia kwa kuzaliwa kwake yeye hiyo imesikika, so itasaidia wengine wasiathirike kwa staili kama hiyo.
inawezekana, yeah. Ita draw attention fulani hivi.
Na haya yanatokea sio ila kwanza, na mengine ni mabaya zaidi.
Ni kweli.
Bwana we.
Na ukiangalia kwa sababu wamama wajawazito, wazee, watoto, kuna ruzuku ya matibabu. Yani kuna ruzuku ya matibabu, na ndio maana hao wanataka kucontrol hiyo 40.
Kwa hiyo
Kwamba si akija na maana ukimpa ile huduma, nyinyi hampati.
si unalipwa mshahara au?
Sasa ndo anataka hela sasa.
Kwa sababu huduma hizi za ni bure, si ndio?
Kwa hiyo ndo yes, kwa za serikali, kwa sababu ya mazingira pia ya Watanzania walio wengi wanahitaji hiyo huduma bure.
Zinatakiwa zitolewe bure kwenye hospitali za serikali.
Na vifo, kwa sababu mwanzoni mpaka hii mambo yamekuwa kama kwenye ruzuku, kulikuwa kuna vifo vingi sana vya wamama wajawazito na watoto kwa sababu mazingira hayo.
Mama na mtoto, yeah.
Tena wengine walikuwa wanapata yani inakuwa incomplete, yani anaweza ikafika muda wa kujifungua alafu yule mtoto amepoteza maisha. Kwa hiyo hata ukimtoa unakuta yani bado kuna vitu vingine inabidi afanyiwe matibabu ili iweze kila kitu kusafisha huko kwenye huo jumba la uzazi pale. Kwa hiyo matukio ni mengi. Kwa hiyo yanavyozidi kutolewa, yanavyozidi kutokea, ina maana tumeshindwa kudhibiti.
Ni ukorofi na tamaa za watu wachache, maisha magumu. Mtu anaona hiyo 40,000 sijui itamsaidia nini.
Dai inakuwa ni mbaya sana ikiwa kwenye hospitali za serikali ndio vitu kama vinafanyika.
Very bad, very bad.
Sababu ni kwa ajili ya wananchi, wananchi wanalipa kodi nini, kama manesi madaktari wanategemea mishahara, then wanataka hela za katikati hapo. Sio mchezo, sio wote wanaweza kwenda private hospitals na vitu kama vile. Haya, ripoti ndo hiyo kutoka Shinyanga. Hatujaifurahia sana lakini imetupa alarm ya how to take care of our life. Huh?